إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sala na salam zimshikie juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ikiwa ni mwenye kuihusia nafsi yangu, hakika leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala sanatahaddath an awliyati au aulawiyati shab almuslim. Tazungumzia ndugu zangu Waislamu vipaumbele vya kijana wa Kiislamu. Ni yapi mambo ya msingi ambayo kijana wa Kiislamu anatakiwa ayape umuhimu katika maisha yake? Ni yapi mambo ya mwanzo ambayo kijana wa Kiislamu anatakikana ayatangulize na awe ndio hayo yanayomshughulisha kuliko mengine? Ni mambo gani ambayo kijana wa Kiislamu anatakikana yeye ayape mstari wa kwanza na awe anaonekana yuko mstari wa mbele katika mambo haya? Ndugu zangu Waislamu, fa inna min awlawiyati ash-shab al-muslim al-awwal al-ibada. Hakika miongoni mwa mambo ya vipaumbele vya kijana wa Kiislamu, cha kwanza kabisa kuliko vyote ni yeye kuwa mstari wa mbele katika kufanya ibada. Na hili ndilo lengo la kwanza ambalo ameumbiwa mja na Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wawe ni wenye kuniabudia. Kijana wa Kiislamu, jambo la kwanza na ambalo unatakikana ulipe kipaumbele katika maisha yako ya kila siku ni wewe kuwa mstari wa mbele katika kumfanyia ibada Allah tabaraka wa taala. Wa'budu rabbak wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, mwabudie Allah na wala usimshirikishe na kitu chochote. Hii ndio amri ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika Qur'an, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu wamwabudieni Mola wenu na mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Ametaja kumcha na kisha akapataniza na sababu amekuumbeni na wale waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Lengo lililoumbiwa ndugu yangu Muislamu haikuwa ni kingine bali ni kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Na katika ibada ya kwanza as-sala, ibada ambayo inatakikana uwe ni mwenye kuipa kipaumbele katika maisha yako, si nyingineyo bali ni ibada ya swala, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliujiwa na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni as'aluka, hakika mimi nataka nikuulize jambo, idha fa'altuhu yudkhilni aljanna wa yubaidani 'anil nar, naomba nikuulize kitu ambacho nitakapokifanya kitu hichi, au nikuulize na jambo ambalo nitakalolifanya, jambo hilo litakuwa ni lenye kuniingiza mimi peponi, na kwa jambo hilo hilo litakuwa ni lenye kuniepusha mimi na moto wa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad sa'alta an adhim wa innahu la yasiru liman yassarahu Allah, hakika umeuliza jambo kubwa, jambo ambalo ni kipaumbele cha maisha ya kila mtu, na jambo hili ni jepesi kwa yule atakayepesishiwa na Allah tabaraka wa taala. Akamwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ta'budullah wala tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza, hakikisha wewe unamwabudia Allah tabaraka wa taala na wala haumshirikishi na kitu chochote. Jambo la kwanza, wewe ndugu yangu kijana ambayo unataka uwe na mambo ya msingi katika maisha yako ya kila siku, hakikisha unamwabudia Allah na wala kumshirikishi na kitu chochote. Hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Muadh na akawa ni mwenye kuwahusia Waislamu wote hadi siku ya Kiyama. Ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, ni uhakikishe wewe unamwabudia Allah, hauna shiriki yoyote, si katika shiriki kubwa wala si katika shiriki ndogo. Aina zote za shiriki wewe umejiepusha nazo, kwani shiriki itakuangamiza hapa duniani na itakuangamiza akhera. Allah anasema innahu la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya shirki, lakini anaweza akasamehe dhambi zingine kwa yule atakayekuwa ametaka. Innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yeyote anayemshirikisha Allah, huyu Allah amemharamishia pepo, na mtu huyu makazi yake ni motoni na wala hatakuwa na yeyote wa kumtetea. Ndugu yangu Muislamu, kijana wa Kiislamu, jambo la kwanza ambalo wewe unatakikana ulipe kipaumbele katika maisha yako ya kila siku ni kumwabudia Allah na kutokumshirikisha na kitu chochote. Muadhi, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia akamwambia, jambo ambalo litakuingiza wewe peponi na kukuepusha na moto ni kumwabudu Allah na kutokumshirikisha na kitu chochote. Kisha Mtume akamwambia watukima sala, na kusimamisha ibada ya sala tano. Ukishahakikisha upande wa wewe kumwabudia Allah huna unayemwabudia katika kuelekeza maombi yako, katika kuelekeza haja zako, katika kuelekeza matatizo yako isipokuwa kwa Allah, fatizia na kufanya ibada ya sala tano. Hakika ya sala ndio jambo la kwanza utakaloulizwa na Allah siku ya Kiyama. Hakika ya swala ndiyo nguzo ya dini. Utakapokuwa wewe una swala, wewe ni Muislamu. Utakapokuwa wewe huna swala, wewe huna dini. Wanachuoni wote wa Kiislamu wanasema inna tarika sala, hakika mwenye kuacha swala kafir, ni mwenye kutoka katika Uislamu. Wamekhtalifiana katika juzu ya sira basita, ni ukafiri upi? Alkufru duna alkufru au alkufru alladhi yukhriju min almilla, ni ukafiri ambao hajatoka kabisa au ni ule ukafiri ambao ameshatoka katika Uislamu, anapotaka kutubia atamke kwanza shahada mbili. Jumhurul ulama wanasema ni kafir murtad, anatoka katika Uislamu, lakini wapo ambao wanasema hatoki katika Uislamu isipokuwa amefanya kitendo cha Kiislamu cha kikafiri. Ndugu yangu kijana wa Kiislamu, hakikisha unasimamisha ibada ya swala tano. Swala ndiyo ambayo itakayohesabiwa na Allah tabaraka wa taala katika matendo yako ya mwanzo siku ya Kiyama. Itakapokutwa swala imetengemaa, basi matendo mengine yatatizama. Itakapokutwa swala haipo, basi hakuna haja ya kuangalia mengine, kwa sababu hata msingi wa wewe kuwa na mema hautokuwa nao, kwa sababu ili uwe na jema ambalo analitambua Allah tabaraka wa taala, mlango wake ni kuwa na swala. Kama hauna swala, wewe hauna mlango wa mema yoyote utakayehesabiwa na kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na swala ndio jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analipenda zaidi. Hakika mja hajapata kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na jambo analolipenda zaidi Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni lile alilolifaradhisha Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah katika hadithul qudusi, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hajapatapo mja kujikurubisha kwangu na jambo nilipendalo zaidi mimi Allah kuliko lile nililolifaradhisha. Allah ametufaradhishia sala tano katika siku. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujikurubishe na sala tano, na utakapokuwa umejikurubisha na sala tano, ewe kijana wa Kiislamu, hakikisha ufuatizie na ibada za sunna ambazo ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi anasema, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hataendelea mja baada ya kutekeleza ibada za fardhi akawa ni mwenye kufatizia na ibada za sunna mpaka huyu mja mimi nitampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alayhi. Nitakapompenda mja huyu mimi Allah, nitakuwa ni masikio yake anayosikia kwayo, na kuwa ni macho yake anayoona kwayo, na kuwa ni mikono yake anayoshikia kwayo, na pia nakuwa ni miguu yake ambayo hutembea kwayo. Wala in sa'alani la utiyannahu, na mja huyu atakapokuwa na mazoea na mimi kujikurubisha na mimi Allah, huyu atakaponiomba tu muda wowote mimi nitakuwa ni mwenye kumpatia kile alichoniomba. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, na anaponitaka ulinzi pale pale mimi nitakuwa ni mwenye kumkinga na kumzuia na kile alichojilinda kwangu mimi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu kijana wa Kiislamu, baada ya kuhakikisha akida yako ni salama, pia fatizia na ibada ya sala tano aliyokufaradhishia Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, ndugu yangu kijana wa Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanatakikana uyape wewe kipaumbele katika maisha yako ya kila siku, alilmu shar'i, ni kujifunza elimu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala, kujifunza kumjua Allah tabaraka wa taala, maarifatullah, kumjua unayemwabudia ni nani, maarifatu dini lislam bil adilla, kuijua hii dini ya Uislamu. Wewe ni Muislamu kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema inna dina inda Allahi lislam, dini anayoitaka Allah, anayoiridhia Allah, anayoitambua Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Allah akhera atakuwa ni katika wale wenye hasara. Kujifunza dini ya Allah kwa dalili, maarifatu nabiyaka, kumjua Mtume Muhammad, huyu mtume unaomfuata unayemwiga ni nani, ametokana na nini na ni kwa nini akawa yeye. Hili ni jambo la msingi katika mambo ambayo wewe kama kijana wa Kiislamu unatakikana uyape kipaumbele. Si kumjua mchezaji fulani wa football, si kumjua mwanamuziki fulani, si kumjua mwanasiasa fulani, si kumjua tajiri fulani, wala si kumjua yeyote katika wasanii. Haya ni mambo tafihati, ni mambo ya kipuzi na ya kipumbavu, huyapasi kabisa kuyaweka katika kichwa chako. Lakini jambo la msingi ambalo unatakikana kujifunza wewe ni kumjua Mola wako, kumjua unayemwabudia. Manilladhi khalaqaka, ni nani aliyekuumba na amekuumba kwa lengo gani, na ni kwa nini tunamwabudia yeye? Utamjua kwa aya zipi, kwa dalili zipi za maumbile na za maandishi? Haya yote wewe kijana wa Kiislamu unatakikana uyape kipaumbele. Katika mambo ambayo unatakikana ewe kijana wa Kiislamu uyape kipaumbele na uyatangulize kuliko mambo yoyote yale katika maisha yako yote, muraatu alhalali walharam, kuchunga halali yako na kuchunga haramu yako. Fil maakal, katika vyakula vyako, wal mashrab, vinywaji vyako, wal markab, vipandwa vyako, wal malbas, na mavazi yako, wal maskan, na makazi yako. Kila kitu unachokifanya hakikisha unachunga. Je, hichi ninachokifanya ni halali au haramu?
Ni Allah anakiridhia au Allah hakiridhii? Allah anakikubali au Allah hakikubali? Je, dini yangu inakiruhusu hichi au haikiruhusu? Iwe ni vyakula vyako, unatakikana uchunge chumo lako. Je, hichi ninachokichuma nimetumia njia ambazo Allah tabaraka wa taala anaridhia mimi nichume chumo langu la kula kwa njia hii? Riziki unaoipata unatakikana uchunge, je, ni ya halali au ya haramu? Kazi unaoifanya unatakikana uchunge ni ya halali au ya haramu. Usiangalie tu umetumia jasho lako. Unaweza ukalitumia jasho lako kwenye kukaba watu, unaweza ukatumia jasho lako kwenye kuwadhulumu watu, unaweza ukatumia jasho lako kwenye kula riba, unaweza ukatumia jasho lako kwenye kamari, unaweza ukatumia jasho lako kwenye kusema uongo, unaweza ukatumia jasho lako kwenye namna mbalimbali ujipatie riziki. Je, hili jasho lako umelitumia katika misingi halali anayoiruhusu Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hichi ndio kipaumbele ambacho tunatakikana wakati tunahangaika kutafuta maisha ya uwe na chakula, uwe na makazi, uwe na kibandwa, tafuta njia zilizokuwa za halali. Na kwa bahati nzuri, alhalalu bayyinu walharamu bayyinu, halali iko wazi. Hakuna anayeiba asiyojua kuwa kuiba ni haramu. Hakuna anayetapeli akajua hajui kuwa kutapeli ni haramu. Hakuna anayekula rushwa akawa hajui kula rushwa kuwa ni haramu. Hakuna anayekula riba akawa hajui kuwa kula riba ni haramu. Kama ambavyo hivi vyote vinavyotumika, kama ni vinywaji, kama ni vyakula, vyote vinajulikana. Pombe zinajulikana, vitimoto vinajulikana, vyakula vyote vya haramu viko wazi. Kwa hiyo ni wewe tu kuchunga kama Muislamu, uwe ni mwenye kujiepusha na vilivyokuwa vya haramu. Uhakikishe kile unachokila kiwe ni cha halali, kwa sababu kwa vyote utakavyokuwa utakuwa ni mwenye kujitengenezea urahisi na wepesi wa kuitikiwa maombi yako na Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kunako na yule ambaye amekuja akiwa amechoka, tena yuko safarini, akiwa nguo zake zimeshajaa mavumbi, nywele zake zimetimka, anamuomba Allah tabaraka wa taala, yuko safarini, ana haja imemfika, amefikwa na jambo. Kulingana na mazingira aliyonayo, ilikuwa ni wepesi yeye kuitikiwa dua, kwa sababu yuko safarini, amechoka, amehangaika. Huyu mtu kisheria anaitikiwa dua na Allah tabaraka wa taala kwa wepesi, kwa kuwa tu yuko safarini. Lakini yamuddu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni, anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, akimwelezea ile shida yake iliyomfika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu huyu anna yustajaba lahu, ataitikiwaje dua huyu mtu? Wapi wapi ataitikiwa dua yake? Kasoro iko wapi? Hajamuomba Allah, amemuomba Allah, lakini mal hal wama almushkil ma alladhi hala bainahu wa baina duaihi hatta lam yasil ila Allah, ni kipi kilichokuwa kipingamizi kilichozuia hiyo dua yake kufika kwa Allah tabaraka wa taala? Huyu mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati wa mat'amuhu haram, huyu chakula chake hajachunga katika maisha yake yote, anakula vilivyokuwa vya haramu. Wa mashrabuhu haram, hajachunga vinywaji vyake. Amina alhalal au min alharam, je, vimetokana na halali au ya haramu hivi vinywaji vyake? Wa malbasuhu haram, sio hivyo tu, hata mavazi aliyovaa pia ni haramu. Wa maskanuhu haram, hata makazi yake pia ni haram. Wa markabuhu haram, kipando anachokitumia ni cha haram, gari analotembelea ni la haram, amelipata kwa njia za haram. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna yustajaba lahu waqad ghudhiya bil haram. Sio hivyo tu, yeye ameleleka na haram. Miongoni mwa mambo ambayo yanatakikana ewe kijana wa Kiislamu yape kipaumbele ni kuchunga halali yako, na haramu yako. Aqulu ma qad sami'tum fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, min aulawiyat ashab almuslim, miongoni mwa vipaumbele vya kijana wa Kiislamu, ad-dua, ni sisi kujiburudisha kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ad-dua huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wanaofanya kiburi kutokuniomba mimi, Allah tabaraka wa taala anasema hawa wataingia katika moto wa jahannam wakiwa ni wenye kufedhehesha. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ametuahidi tumuombe na yeye atatuitikia. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kunako na mimi, mimi niko karibu. Allah hajampa jibu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya zilizokuja zote ambazo walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuwa anampatia majibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie kadha wa kadha, yasalunaka anil mahid qul huwa adha, yasalunaka anil khamr wal maisir qul kadha, yasalunaka anil anfal qul kadha. Wanakuuliza kunako na pombe, wanakuuliza kunako na haidi, wanakuuliza kunako na kamari, wanakuuliza tu. Allah anamwambia sema hivi, anampa majibu. Lakini ilivyokuja ishu ya kwamba wanakuuliza kunako na mimi, Allah hajamwambia sema, moja kwa moja akajibu kuonesha hakuna wasita wala wasila baina ya Allah na mja wake. Allah akasema fa inni qaribun, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i ila da'ani, naitikia maombi ya atakayeniomba pale tu anapokuwa ameniomba. Hakika sisi hatuna hila wala nguvu kwa yeyote tunayoyafanya isipokuwa kwa kutaka msaada wa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe yule ambaye umezishikilia nyoyo na kuzigeuza geuza, umakinishe moyo wangu katika dini yako. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kijana, ili uweze kufanikiwa katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hata kumcha Allah tutahitaji msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumuombe zaidi Allah tabaraka wa taala katika maisha yetu yote. Tunatakikana, na hivi ndivyo tulivyofunzwa, kufungamanisha na kumtanguliza Allah na kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, alimwambia Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardah, ya Muadhi inni uhibbuk, ya Muadhi, mimi nakupenda sana. Akamwambia la tada'anna fi duburi kulli salati, usiache kamwe katika unapokaribia kumaliza sala yako, antakula kusema Allahumma a'inni, ewe Mola wangu nipe msaada, ala dhikri, niweze kukushukuru wewe, ala dhikri, kukutaja wewe Allah na kukumbuka wewe Allah, wa shukrika, na kukushukuru wewe Allah, wa husna ibadatik, na niwe ni mwenye kufanya ibada yako vizuri. Unataka msaada wa Allah kwa mambo matatu kila siku na katika ndani ya swala zako zote za faradhi na za sunna, kabla hujatoa salamu, mtake Allah akupe uwezo wa kumkumbuka, mtake Allah akupe uwezo wa kumshukuru, mtake Allah akupe.
Msaada wa kufanya ibada zake vizuri. Katika kipaumbele cha kijana wa Kiislamu, mtangulize Allah katika mambo yako yote. La takhruj min baitik illa waqad tawakkalta ala Allah, wala tadkhul min baitik illa waqad laja'ta ila Allah. Usiingie nyumbani kwako isipokuwa, usitoke nyumbani kwako isipokuwa umemtaka na umemtegemea Allah huko uendako, na wala usirejee nyumbani kwako isipokuwa umerejea kwa msaada wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, unapotoka sema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Nimetoka kwa jina la Allah na nimemtegemea Allah, hakuna hila wala nguvu isipokuwa ni zake Allah tabaraka wa taala. Wa idha raja'ta, na unaporejea pia bismillahi wa ala Allahi laja'tu, nasema bismillahi na kwa nguvu za Allah na hila zake nimerejea, si kwa uwezo wako wala kwa ujanja wako, kwa chochote unachokifanya. Hata ukikutana na mkeo, hata ukikutana na mkeo unatakikana muombe Allah akulinde na akuepushe na sheitani. Bismillah, Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytani ma razaqtana. Hii inaonyesha kila jambo unalolifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi jambo isipokuwa alikuwa anamtaja Allah tabaraka wa taala. Hata ukiingia chooni ukitoka, pia kuna dua. Katika kipaumbele cha Muislamu, kijana wa Kiislamu, maisha yako yote fungamana na Allah tabaraka wa taala. Utakuwa umepitwa na wakati ukiishi na hirizi. Utakuwa wewe ni mtu uliokuwa umekosa maarifa ukiishi na hirizi kwenye gari yako, kwenye nguo yako, kitandani kwako, mlangoni kwako, na wakati unaye aliyekuumba amekuhifadhi toka tumboni mwa mama yako mpaka hivyo ulivyofika. Unaenda kupewa hirizi na mpumbavu aliyoko kwenye vichaka, kwenye nyumba mbovu, hata hajui hata kuoga yeye mwenyewe, hana mavazi mazuri, hali yake ngumu, hohe hae, lakini unaenda unaungama kwa mtu wa namna hiyo, unapewa hirizi eti ikulinde, na wakati una Mola, unaye Allah tabaraka wa taala. Kijana wa Kiislamu, mtegemee Allah tabaraka wa taala katika kila jambo. Hakika ni mengi katika yale ambayo nilikusudia kuyazungumza, lakini kulingana na wakati, miongoni mwa aulawiyat ashabu almuslim, vipaumbele vya kijana wa Kiislamu ni husnul khuluq. Jipambe na tabia njema, jipambe na muamala mzuri. Miongoni mwa tabia njema, alkalimu tayyib, kuwa na mazungumzo mazuri, kuongea na watu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkalima tayyiba sadaqa, neno zuri linalotoka kwenye kinywa chako ni sadaka. Alibtisama, miongoni mwa tabia nzuri ni kuwa na smile, kusmile na kukutana na watu kwa uso wa bashasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutabasamu, tabasumuka ala wajhi akhika sadaqa, kutabasamu unapokutana na ndugu yako, unapokuwa uko na ndugu yako ni sadaka. Ujiepushe alghibatu wan namima, miongoni mwa tabia mbovu na chafu na mbaya, usengenyaji. Hii hautakiwi kijana wa Kiislamu kuwa na hii tabia. Miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa na uyachunge kwenye tabia nzuri, wewe kujiepusha na usengenyaji na umbea. Alghibatu wan namima, usengenyaji na umbea ni katika maadili mabovu na machafu. Wala tuti kulla halafin mahin hammazi mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Allah anasema usimtii yule mwenye kuapaapa kwenye mazungumzo yake. Tena huyu mtu ni jiongo, mtu mwongo kwenye mazungumzo, amekemewa vikali katika Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumza msengenyaji na mbea. Siku moja anapita katika kaburi, la yadkhulul jannata an-namam, Mtume anasema haingii peponi mtu mbea. Alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi mawili, Kuepuka mtu huyu mmoja alikuwa la yastatir anil bawl, alikuwa hajihifadhi kunako na haja ndogo, hajisafishi. Wal akharu kana yamshi binamima, huyu mwingine alikuwa anatembea kuombea na kueneza fitina baina ya watu, anawachonganisha watu. Hii ni tabia moja mbaya. Jipambe na uaminifu, kijana wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la imana liman la amanata la, hana imani mtu asiyokuwa na uaminifu. Kama umeaminiwa sehemu, chunga uaminifu wako. Kila ulichokaaminiwa nacho, kama ni kibarua, kama ni kazi, kama umeajiriwa, kama ni amana mtu amekupa, itunze amana ya watu mpaka watakapokuwa wamechukua amana yao kutoka kwako. Hivi ni katika vipaumbele vya kijana wa Kiislamu. Miongoni mwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الفلاح، قد قامت الصلاة، الفلاح، قد قامت الصلاة، الفلاح، قد.